Lot. Mimi nataka nikisema kitu, nataka munielewe. Hata sina Dave saa zingine, unajua mimi nikikupigia simu ujue kuna issue serious. I don't just call. Eh? I call in kama kuna kitu muhimu sana. Mi hata wakati bado sikuwa nimeandikwa kwa serikali, when I was working, I was employed. Mi nilifanya business, commerce. I'm economist. Hiyo nilifanya. Sasa I was there like manager. Mimi sipigi simu unless kuna kitu muhimu sana. Hata boss yangu atasikia, "Wey, kwani wewe huwezi piga simu hata kusalimia mtu?" Niambie sasa yeye wakati akiona nimepiga anasema, "Mbona huyu leo amepiga, there is something serious." Anashika haraka. Akiona nimepiga anashika haraka, kwa sababu baba amejua ni hiyo kitu serious na kitu ambayo inafaa watu waongelelee. Iko kitu ni kitu serious. Sasa mimi kupiga tu simu haikuangi rahisi kwangu unless kuna kitu serious nataka nikukwambie. That's why sometimes if I call senior, maybe sometimes he didn't pick up, didn't respond. But nasema tu, maybe ako busy. But hii issue imefanyika saa hii, I wanted to tell him hiyo gari imeenda, hatujui imeenda na nani, hatujui. Mimi najua imeenda na ile gaidi. Wengine anauliza kwani mtu anaenda na gari bila key? Inaenda vizuri sana. Hata ndege bila key inaenda. Inaenda vizuri hata ulock nini. Mbona sikudanganya, sio umelock dirisha, umelock sijui boot, umelock nini, umetoa key umeenda nayo. Sasa gari haiwezi enda bila key. Inaenda. Kuna kawaya hapo unatoa kep, unakanyaga mafuta. Unaenda. Sasa hiyo kitu sio kitu ngumu. Gari inaenda hata ikuwe locked, my friend. Unless you lock steering isiende hivi. Unless you lock steering, which is very hard to lock. So I think hiyo itakuwa lesson kubwa sana kwa senior. Gaidi usiache kwa gari. Manake that guy was running for his life. He was running for his life. And he was running for you, for him to come back and deal with Senior Dave during night hours and deal with the beautiful lady. So mkidhani mimi naongeanga hapa na sisemi vitu za maana, you people continue watching me. Na mkinisikiza, mkisikia kitu ambayo ni muhimu, mwenye anaweza pigia Senior Dave, ampigie. Maana this is now it's coming so much dangerous. This is very serious. Hii sio issue tu ya kuangalia tu hivi alafu unaenda. This is very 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 serious. My friend. This is very serious. Hujui anarudia nani? Kosa anaenda kununua line mpya, hamtampata. Ataenda pale avunje kioo atoke kwa gari aende. Ama avunje hiyo mlango atoke aende. Wache gari hapo. Na hiyo ndio kitu anaenda kufanya. Ataenda ka distance, aende asimame mahali, avunje gari atoke aende. Hiyo ndio kitu anaenda kufanya, let me tell you. Na hiyo rada alisoma, alikuwa anasoma nyinyi sana, hiyo rada. Hiyo rada amefuatilia, amepiga nyinyi rada, maana yake mmesimama places mingi sana. Mmesimama places mingi. So hiyo ndio kitu yeye pia alikuwa anasoma. Mnamsoma rada, yeye pia anasoma nyinyi rada zaidi. Kuna vitu zingine hata ukiwa DCI huwezi jua mtu anataka kufanya. Ni ngumu.
Maanake hiyo ndio kazi huyu jamaa amesomea, hiyo ugaidi. Amefundishwa na huyu OCS. So kitu tunaweza kufanya sisi ni maombi tu. Bye bye. Bye bye. Na nimechoka na nimeenda. Nimechoka na nimefanya nini? Nimeenda. Let's all pray for Senior Dave apate gari lake na akuwe safe. Kwanza yule msichana. Mimi yule msichana ndio nalilia. Namlilia. Asipate na chochote. Namlilia sana. Goodbye, my friends. Don't watch me without subscribing, please. Just do a favor for subscribing. Kindly, please. Bye bye.